Serikali ya Tanzania kupitia kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe imeeleza namna ilivyojipanga kumpokea Rais wa Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF Ahmad Ahmad anatarajia kufanya ziara ya siku 3 hapa nchini ikiwemo kushuhudia mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Zaidi, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anafafanua zaidi namna ambavyo wao kama wizara pamoja na serikali walivyojipanga.
Rais wa CAF Ahmad Ahmad, nitakuwa naye mimi na tunataka kumuonyesha tu Tanzania tunavyosogea polepole. Kwanza kutakuwa na ukaguzi kidogo wa viwanja, tunataka angalie tumefikia wapi kwa mabadiliko makubwa kwenye baadhi ya viwanja vyetu, na ukiweza kuangalia kwa mfano kiwanja cha Azam, mabadiliko ni makubwa sana fanyika pale. Ni sehemu ya viwanja tunavyojivunia Tanzania, na ambapo hata balozi wa Qatar nimemweleza kwamba ukileta timu yoyote kimataifa pale weekend, sisi Tanzania iko tayari, viwanja viko wazi hapa. Uwanja wetu wa Taifa umefanyiwa mabadiliko makubwa ambao pia naye anaweza kuyaona, lakini ni sekta binafsi imejitahidi kwanza kujenga. Wameanza Simba wana viwanja na ni sehemu ya ujenzi. Tunawatia moyo, tunatia moyo vilabu vingine viwe na miradi ya viwanja, ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukaenda na Ahmad pia kaangalia viwanja hivyo, kwa sababu ni viwanja ambavyo tayari vimekamilika, bado tu uzio. Kwa hiyo ujio wake ni mzuri, na hata wenzetu upande wa Zanzibar watakuwepo, waziri mwenzangu Karume tutakuwa naye kwa ajili ya kumpokea Ahmad na kuwa na mazungumzo naye kuhusu maendeleo ya soka hapa nchini na tutegemee nini kutoka kwenye mambo ya kimataifa. Tunamshukuru vile vile kwa kuendelea kuipa Zanzibar ule wanachama maalum, wanachama maalum pale ambao kila kitu wanapata sawa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kasoro kupiga kura. Sasa kura kutokuwepo peke yake sisi tusitilie nguvu sana. Sisi tushukuru kwamba tumepewa hiyo nafasi, hiyo special status ya wanachama wa CAF ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tulikuwa na mazungumzo na kuendeleza tu mahusiano mazuri kati ya mashirikisho yetu na hiyo shirikisho la kimataifa.
Yes, huyo ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akizungumza namna ambavyo serikali imejipanga kuweza kumpokea Rais wa CAF Ahmad Ahmad ambaye atakuwa na ziara ya siku 3 hapa nchini. Umesikia amegusa maeneo hayo. Zainab, ulikuwepo leo na waziri.
Na leo tulikuwa na waziri wa habari, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ambaye alikuwa akimpokea balozi wa Qatar. Na moja ya kitu ambacho tumemuuliza ni kuelekea mechi ya Simba na Yanga, jinsi ambavyo serikali imejipanga, na amesema kwamba kuelekea katika mchezo huo kutakuwa na ulinzi wa kutosha na pia mashabiki waje kwa wingi.
Ripoti ya Singo imemfikia Kwamba tumepanga hili.
Imemfikia. Waje kwa wingi na mageti yatafunguliwa mapema. Kuna vurugu kama zile ambazo tulikuwa tunazishuhudia, na VIP itaheshimiwa, hakuna watu wa kukaa chini. Kama una tiketi unaenda kukaa kule sehemu nyingine. VIP wataingia wale ambao wenye tiketi.
Jana tumesema masuala ya kugombania na sambusa hapa.
Na pia akazungumzia swala lingine kuhusu sisi Tanzania kutumika katika mashindano ya kombe la dunia ambayo yanafanyika nchini Qatar, na amemwomba balozi kwamba tutatumia viwanja vyetu kwa zile timu ambazo zinaenda kushiriki Qatar kuja kufanya mazoezi, kuweka camp, kwa sababu tuna viwanja ambavyo ni vizuri, uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru.
Balozi kuweka ile camp kabla ya World Cup.
Na pia katika ziara ambayo ataifanya Ahmad Ahmad atazunguka katika viwanja vyote vitatu. Na pia akazungumzia klabu ambazo zinamiliki uwanja kama vile Simba, kawapongeza, akazungumzia masuala mbalimbali.
Okay, kama ambavyo pia baadhi ya maeneo tumeweza kumsikia.
Lakini la mwisho ni kumkaribisha Ahmad Ahmad.
Ahmad Ahmad ya.
Yes, tungepata wasaa tungeweza kumuuliza maswali yeye mwenyewe, lakini anyway atakao kuwepo atatuwakilisha.
Atafika nchini leo.
Na pia marufuku, hakuna kubusiana. Waziri kasema kwamba hakuna kubusiana wala hakuna kukumbatiana katika mchezo huo kwa ajili ya
Ukishajaza ule uwanja watu tutagusana. Na ikiwa imebaki siku moja kabla ya kuelekea kushuhudia mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo utakaochezwa siku ya Jumapili Machi 8 katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo klabu ya Yanga wao watakuwa wenyeji wa watani wao Simba Sports Club katika mchezo utakaoanza kutimua vumbi majira ya saa 11 kamili za jioni. Timu hizo zitashuka dimbani zikiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya mabao 2-2 katika mchezo wao wa leo la kwanza, mchezo uliochezwa Januari 4 mwaka huu katika uwanja huo huo wa Taifa.
Timu hizo kwa sasa zinatofautiana kwa jumla ya alama 21 katika msimamo wa ligi. Kwa upande wa Simba wao wakiwa ndio vinara wa ligi wakiwa na jumla ya alama 68, wakati kwa upande wa Yanga wao wana jumla ya alama 47, lakini Simba wako mbele kwa michezo miwili zaidi ya Yanga. Sasa kuelekea katika mchezo huo kipenga, tumezungumza na wachezaji kutoka timu zote mbili. Kwa upande wa wenyeji wa mchezo huo, klabu ya Yanga, tumezungumza na Haruna Niyonzima, mchezaji ambaye ni senior na amepata kucheza katika timu zote hizi mbili. Alicheza Yanga, kacheza Simba na sasa amerejea ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa upande wao, kwa upande wa klabu ya Yanga, naye kama mchezaji wa Yanga ana uchukuliaje na anatazamaje mchezo huu na maandalizi yao kwa ujumla yakoje, hasa kwa upande wa wachezaji?
Nasema kila siku mchezo na mambo mengi, lakini pia ni mchezo mzuri na ni mchezo kila mchezaji ambaye anacheza Tanzania anakuwa anapenda acheze huu mchezo, lakini mimi niseme kwamba ni mchezo utakuwa sio rahisi kwa pande zote mbili, kwa sababu nakumbuka last time tumecheza mechi imekuwa draw ya magoli mawili magoli 2-2, lakini niseme kwamba hii mechi itakuwa ni mechi ambaye itakuwa ni ngumu, iwe kwa Yanga na iwe kwa Simba, yani itakuwa sio mechi rahisi. Naamini Simba watakuja kutaka kushinda, lakini na sisi tutaingia tukitaka kuwashinda kama ilivyo, lakini pia naamini hiyo siku kila timu itataka kuonyesha kwamba ni nzuri, kwa sababu naamini mechi iliyopita maneno yaliongelewa mengi na nini, imekuwa hivi imekuwa hivi, so hiyo ni siku ambayo kila timu itataka kuonyesha kwamba sisi ni wazuri. Siwezi kusema mimi timu gani ambayo inaweza kuamua matokeo, lakini mimi nazungumzia, mimi sizungumzii Simba, mimi nazungumzia timu yangu. Mimi naamini tukijipanga vizuri na tukasikiliza mwalimu anachokihitaji na Mungu akatujalia hiyo siku tukawa tuko kwenye hali yetu nzuri, basi haina budi tutashinda, lakini siwezi kusema kwa sasa hivi kwamba tutashinda, ndio maana tunaifanyia hapa mazoezi na vitu kama hivyo, lakini malengo yetu ni hayo. Siku zote unajua sisi malengo ya wachezaji ni kuhakikisha tunafanya kile ambacho ni kizuri ili tuweze kushinda michezo yetu.
Yes, huyo ni Haruna Niyonzima, mchezaji wa klabu ya Yanga akizungumza namna ambavyo wao wamejiandaa na mchezo wa dabi siku ya Jumapili. Lakini kwa upande wa kikosi cha Simba tumezungumza na mlinda mlango wa kikosi hicho Aishi Manula, yeye pia anazungumza hali ya kambi yao ya klabu ya Simba, hasa kwa upande wa wachezaji namna walivyojiandaa kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo.
Kwa kuelekea mchezo wetu unaofuata kwamba ni mchezo mgumu na ni mchezo wa ushindani, na kiujumla kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kwa ajili ya kushinda. Unajua katika maisha ya mpira ni ili muweze kufunga ni lazima wenzenu wafanye makosa, na ili na waweze kufunga lazima nyinyi mfanye makosa. Kwa hiyo kusema kwamba makosa hayawezi kutokea huo utakuwa ni uongo, lakini mara zote hata makocha wanavyofundisha kwamba ni namna gani mnaweza mkapunguza makosa, ni namna gani mnaweza mkafanya ili msifanye makosa. Kwa hiyo lakini makosa yanapotokea ina maana mnatafuta namna ya kuweza kurekebisha. All in all kwamba maandalizi yako vizuri na tunaendelea kufanya maandalizi vizuri kuelekea mchezo huu, na lengo ni kuweza kupata pointi 3. Hicho ndio kitu kikubwa na ndio target yetu. Lakini kuzungumzia katika michezo hii mitano, naweza kusema michezo 6 ambayo tumecheza, tumeruhusu magoli nadhani 3. Yes, na mchezo wa jana dhidi ya Azam na Biashara. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunaenda kucheza na Yanga, ni mchezo mgumu na mchezo wa ushindani, na kama unavyofahamu dabi jinsi ilivyo, nadhani kama watakuwa labda na mashabiki watakuwa wanaelewa wanaposema dabi, na hizo mara zote inakuwa ni mechi ngumu na ni mechi ambazo hazitabiriki, lakini kwa the way ambavyo tupo na maandalizi tunayofanya na kwa sasa jinsi moto wetu ulivyowaka, tuna kila sababu ya kushinda, kwa sababu ndio target yetu na hiyo ndio malengo yetu, na ili uweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom pia inakuwa ni raha zaidi kama unaweza unamfunga mtani wako, unamfunga mpinzani wako mkuu. Tunakaribisha wajitokeze kwa wingi, lakini swala lao wao wanapokuja uwanjani waweze kushangilia timu, kusupport ili iweze kufanya vizuri. Hiyo ndio kitu ambacho wanapaswa kufanya, sio vinginevyo.
Yes, huyo ni Aishi Manula, mlinda mlango wa klabu ya Simba akizungumza namna ambavyo wao kwa upande wa wachezaji walivyojiandaa kuelekea katika mchezo huo, lakini pia mchezo huo wanauonaje. Na kumbuka Aishi alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wa Yanga wa kwenye dabi ile ya 2-2, alitajwa kwamba makosa yake kiwango chake kwa vizuri, lakini pia amezungumza kwenye eneo zima kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na mara nyingi walimu pia huwa wanazungumza msifanye makosa. Tupo na kocha Mwinyi Zahera, Ticha Tiga na Lukinje, Zainab Rajab na mimi Ibrahim Kasuga. Unataka kusikia kutoka kwa Upande wa wachezaji wa timu zote mbili, lakini mchezo huu umekuwa na simulizi nyingi katika engo tofauti tofauti. Kila mtu amekuwa akizungumza lake kuelekea mchezo huu. Kila mtu amekuwa na eneo ambalo anaamini hili ndilo eneo ambalo litaenda kushinda mchezo huu. Leicester City.
Kuna Luis ambaye hajui mpira duniani, lakini wakienda mbali zaidi labda wanaweza kunipenyezea zile kamati teule za ufundi ambazo zitakesha kuweka mambo sawa.